Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Pole sana kwa kuweza kuchelewa kuwaletea hayo, ila tu muweze kuniwia radhi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hatimaye ameweza kuzindua chama chake kipya cha Democracy for the Citizens Party. Kwa wale ambao mnanifuatilia vizuri, yapita karibu siku 8 hivi, niliweza kuwaelezea chama ambacho Gachagua atakizindua. Kwa hivyo mnapaswa kuniamini kwa kile kitu ambacho ninawaeleza, kwa sababu I got the sources, reliable sources zikaniambia na nikaweza kuwaelezea yapita karibu siku 8 ambazo zimeweza kupita. Kama hatua moja ya kujiandaa kumenyana kisiasa na aliyekuwa mkubwa wake Rais William Samoei Arap Ruto, Gachagua ameweza kusema kwamba kuanzia sasa hivi ni kaende kaende. Nembo ya chama hicho, mpenzi mtazamaji, cha Rigathi Gachagua cha Democracy for Citizens Party, ama ukipenda Democracy for the Citizens Party, ni sikio linalowasikiliza watu. Ukiweza kuona kwenye nembo imeweza kufanywa hivi, ishara kwamba anasikiliza kila ambacho watu wanasema ama kila watu ambacho wanasema. Na ukikumbuka vizuri, sababu ambayo iliweza kufanya wabunge wakamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, haswa wale wabunge wa kutoka eneo la Mlima Kenya, ni kwa sababu alikuwa anawaambia wasikilize ground, kila ambacho wananchi wanasema. Wabunge wakasema kwamba Gachagua huenda anachochea waweze kuondolewa mamlakani. Nembo hiyo ya kuguza sikio ni kauli mbiu ya kwamba sikiza Wakenya, kila ambacho wanasema, kwamba chama chake kitakuwa kinasikiliza wananchi kitu ambacho wanakisema, ikiwa na rangi ya kijani kibichi yenye mwangaza nyekundu ya kutu na nyeupe. Bwana Gachagua aliweza kujiteua kuwa kiongozi wa chama hicho, akawatangaza kaimu maafisa watakaosimamia chama hicho kipya vile vile. Mfano nikiweza kukusomea katibu, okay, Gachagua ndiye party leader. Katibu wa zamani wa chama cha UDA Cleophas Malala aliweza kutajwa kuwa kaimu naibu wa chama cha DCP, yani interim deputy party leader. Vile vile Hezron Obaga akachaguliwa kuhudumu kama katibu mkuu. Secretary General wa chama hicho kipya ni Hezron Obaga. Martin Ole Kamwalo akatajwa kuwa naibu katibu mkuu. So mwenye watakuja kusaidiana na Hezron Obaga ni Martin Ole Kamwalo. Aliyekuwa waziri wa kilimo Franklin Linturi atakuwa katibu wa kitaifa wa mipangilio. Peter Mwathi aliyekuwa mbunge wa Limuru atahudumu kuwa naibu mwenyekiti wa chama hicho cha DCP. Mablay Sara Owino ni mtu asiyefahamika sana, atahudumu kama naibu mwenyekiti. Kwa kiduchu tu niweze kueleza, Evelyn Wanjira Njoka na Thomas Mwita Nyangi wametajwa kama manaibu wenza wake, manaibu weka hazina wa kitaifa. Bi Betty Waruguru aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Laikipia aliweza kuchaguliwa kama kiongozi wa kina mama wa kitaifa wa chama cha DCP. Watu ni wengi mpenzi mtazamaji, sitaweza kuwaeleza wote niweze kumaliza, lakini kipindi ambapo Gachagua aliweza kumaliza mkutano ule wa chama cha DCP. Walipoondoka nje, genge la majambazi liliweza kuwavamia, liliweza kuwashambulia, kitu ambacho kiliweza kufanya ama kiliweza kusababisha ulinzi wake Rigathi Gachagua kutumia risasi kuwashtua wale magenge ambayo walikuwa wamekuja kuvamia headquarter ya chama cha DCP, yaani makazi makuu ya chama cha DCP. Na hii ndio kanda.
Moja angushwe hapa. Angushe mmoja.
Na vijana hao ambao waliweza kushambulia Rigathi Gachagua waliweza kunaswa kwenye kanda wakiwa na bastola wakitoroka. Alafu wengine waliingia ndani ya makazi ya chama cha DCP wakachukua kofia, scarf, wakaanza kuvaa ili iweze kuonekana kwamba walikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa chama cha Rigathi Gachagua. Na ni kweli eti kwamba hawakukuwa wamelipwa jinsi ambavyo narrative ambayo inaendeshwa kwenye mitandao ya kijamii na serikali ni kwamba waliweza kuitwa, hawakuweza kupewa pesa.
Like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
But ladies and gentlemen, why do you think serikali inamtumia Rigathi Gachagua goons? Kwa sababu Gachagua aliweza kuzindua chama akisema kwamba kile ambacho kiko mamlakani cha Rais William Ruto cha UDA kimefeli kuwasikiliza wananchi, kimefeli kutekeleza yale yote ambayo waliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni. Kile chama cha Mheshimiwa Ruto kimeweza kufeli kuacha ukabila, na akasema kwamba kauli mbiu yake ni kuwasikiliza wananchi.
Akaeleza kwamba amewasikiliza wananchi na wananchi wanasema kwamba Rais Ruto lazima aende nyumbani 2027. Mkutano wa Rigathi Gachagua ulikuwa wa amani wa kuzindua chama, ila walipoweza kumaliza vijana wakaweza kumshambulia wakisema kwamba tunataka pesa. This is not the first time goons wanatumwa kumuitisha Rigathi Gachagua pesa. Mnakumbuka kuna kipindi kimoja mwezi uliopita Gachagua alipokuwa kanisa upande wa Nairobi, some goons waliweza kuingia ndani ya kanisa wakimwambia Gachagua tunataka pesa, wakapasua magari yake. Why do you think the government is doing this? Kama wewe ni mgeni, please piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Kupiga subscription hakuwezi kukakuhitaji kutumia pesa, ni kubonyeza tu uweze kujiandikishia nafasi nzuri kipindi ambapo tunaachia matukio yetu unayapata kwa haraka. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, why do I strongly believe that this is the government that organized the goons to attack Rigathi Gachagua? Number one, it is a strategy to label Gachagua as a father of violence. Kwa sababu ukiona vizuri kipindi ambapo 2024 Gen Z walipoweza kuingia ndani ya bunge, serikali iliweza kusema kwamba Gachagua ndiye aliweza kuorganize vijana waende kushambulia bunge. Wakasema kwamba Gachagua yeye anapenda vita, Gachagua anapenda vurugu. Hayo yakaisha. Akakuja akaenda kanisa upande wa Nairobi, wakamshambulia, wakasema kwamba Gachagua anapenda vurugu ili kuweza kuonewa huruma. Vile vile umeweza kuona alipokuwa anazindua chama chake ameshambuliwa. Nyeri aliweza kushambuliwa, Nyandarua akaweza kushambuliwa. So ni style moja ya kutaka kumlabel, kumchuja Rigathi Gachagua na kusema kwamba Gachagua yeye ni mtu wa vurugu, mahala ambapo anaenda vurugu lazima iweze kutokea. Na hiyo ni njia moja maybe wanataka kuweza kutafuta mikutano yoyote ambayo Gachagua ataenda kufanya, wafanye nini? Waweze kumnyima nafasi. Because tuliweza kusikia wengine wakisema kwamba tunahitaji pesa. And now which brings me to my second point. Wanataka kusema kwamba wale wote ambao waliweza kufika katika hafla ya Rigathi Gachagua kuzindua chama walikuwa wamelipwa. Wanataka kusema hivi tu kwamba wale ambao walikuwa wamefika kwenye uzinduzi wa chama walikuwa wamelipwa. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? That is the reason as to why wanasema kwamba waliweza kuitishwa pesa. Wanataka kusema kwamba kwenye mikutano yoyote ambayo Gachagua anaandaa huwa analipa vijana. They want to say like that. Number three, I think this is a strategy to label Rigathi Gachagua as a rejected leader. Kwa sababu Gachagua ameweza kuzindua chama kipya, ameweza kuzindua chama kipya cha DCP. Ameweza kuambia wananchi kwamba hichi ndio chama ambacho kitakuwa kinawatetea maslahi yenu. But now vurugu imeweza kutokea pale, kumaanisha serikali inataka kusema kwamba wale ambao waliweza kumshambulia Gachagua ni wale ambao hawamtaki, ni wale ambao wanasema kwamba Gachagua hapaswi kushikilia afisi yoyote. Wanataka kusema kwamba Gachagua ni mtu ambaye hatakwi, akakataliwa kwa serikali eti kwamba amekuja kukataliwa mpaka hapa nje. Strategy ya kuweza kuwaambia wananchi kwamba DCP chama kipya cha Rigathi Gachagua is not an optional, remain in UDA. Kwa sababu Gachagua aliweza kuwaambia okay, ukitaka kujiunga na chama cha DCP, Democracy for the People, for the Citizens Party, just resign, we have welcomed you.
Sasa wanataka kusema eti kwamba Gachagua ameweza kukataliwa. Number 4 na ya mwisho, ninahisi kwamba kitu ambacho kimeweza kufanya serikali kufanya haya yote, wameogopa. Wameogopa kwamba chama cha Rigathi Gachagua huenda kikachukua mizizi kiweze kushinda chama cha Rais William Ruto. And that is the reason as to why waliweza kuamua kumuattack Rigathi Gachagua, iweze kuonekana kwamba chama chake kimeweza kukataliwa. So hii ni njia moja kuonyesha kwamba serikali imeweza kutetemeka na hichi chama kipya cha Rigathi Gachagua ambacho kiliweza kuzinduliwa. Gachagua aliweza kusema kwamba chama chake ni cha kusikiliza wananchi, sikiliza ground. Na serikali nembo yake ni ya wheelbarrow. Na nembo ya Rigathi Gachagua, sikiliza ground. Sijui wazo lako lilipi mpenzi mtazamaji. Je, hii ni ishara kwamba serikali imeweza kuogopa? See you in the next video. Kabla sijaweza kumaliza, niweze kukuuliza ni dawa gani ya pneumonia? Kwa sababu pneumonia unasikia kitu imekushika hapa. Hiyo ndio kitu imenishika tangu juzi. Imenisumbua. That is the reason as to why nimechelewa kuunda matukio, kuunda video. Baridi kila saa. So dawa yake ni gani mpenzi mtazamaji? Tupatane kwa kanda ijayo.